Mkoani Dodoma. Na sasa tuelekee mkoani Mbeya ambako zaidi ya tani 17 za dawa za kulevya na pombe zilizopigwa marufuku zimeteketezwa wilayani Momba zikiwa zimekamatwa na askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wilayani humo. Dawa hizo zimeteketezwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2015 Juma Hatib Chum na kutoa maelekezo kwa mamlaka katika mipaka ya Tanzania na Zambia mjini Tunduma kuimarisha na kutokomeza uingizaji kwa njia yoyote wa dawa hizo. Kwa taarifa zaidi huyu hapa Hosea Cheo.
Licha ya kuwepo kwa jitihada zinazofanywa na serikali kuzuia na kutokomeza uingizaji, usambazaji na uuzaji wa dawa za kulevya pamoja na pombe zinazodaiwa kuwa ni haramu, bado uingizaji na utumiaji uko pale pale wilayani Momba.
Tumeteketeza bidhaa za viroba. Hizi ni pombe ambazo hazijasajiliwa nchini kwetu, na viroba ambavyo havijasajiliwa nchini ni kilogramu 4380.
Kwanza wamekamatwa watu 28 kuhusiana na dawa hizo za kulevya ambazo ni aina ya heroin, bangi na mirungi, na hicho ni kwa kipindi cha mwezi Oktoba 2014 hadi Julai 2015.
Zoezi la uteketezaji wa bidhaa hizi zinazodaiwa kuwa ni haramu limefanywa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2015 Juma Hatib Chum.
Kwa taarifa inaonyesha wazi kwamba kuna uingizaji mkubwa sana wa dawa za kulevya kutoka nchi jirani Malawi, Zambia, lakini hata mirungi kutoka Kenya. Hivyo ndugu zetu wa idara ya uhamiaji, tunakuombeni sana mutumie kila njia kudhibiti mianya yote ambayo inaruhusu uingizwaji wa dawa hizi ndani ya nchi yetu. Kwa hakika watumiaji ni Watanzania na wanaoathirika na dawa hizi ni Watanzania mbalimbali. Leo tunafanya zoezi hili la kuangamiza ama kuteketeza dawa mbalimbali za kulevya ikiwemo vipodozi ambavyo vina madhara na hata vinywaji ambavyo sio salama kwa wananchi wa Tanzania.
Dawa za kulevya, pombe zinazodaiwa kuwa ni haramu pamoja na vipodozi vyenye viambata vya sumu ni miongoni mwa bidhaa ambazo zimejaa kwenye maduka ya wananchi, wakiwemo baadhi ya viongozi wa vyama na serikali.
Tunashukuru kwamba serikali imeamua kufanya hili jambo zuri, lakini sasa ningeomba kwamba serikali isishie hapa.
Tungeomba tu jeshi la polisi liendelee kuwa na ulinzi mkali ili wahalifu wote waweze kukamatwa.
Kwa hali hii nimefurahi sana kwa sababu vijana wote tumeharibika, mabinti wetu wameharibika. Yaani hapa serikali imefanya jambo la muhimu sana.
Nashukuru kwa sababu hawa ndio kilevi wanatulewesha kutokuwa na misingi.
Dawa hizi zinateketezwa na kiongozi wa mbio za Mwenge hapa Tunduma, lakini tayari Mwenge wa Uhuru umekabidhiwa katika mkoa wa Rukwa ambao utakimbizwa siku takribani 4 ukiwa mkoa wa Rukwa. Kutoka hapa katika kijiji cha Tunko, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.